Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia hivi, kama wewe ni mpenzi wa popcorn, basi tafuta popcorn kaa kwa kutulia. Kama wewe unatumiaga shisha, tafuta shisha kaa kwa kutulia. Kama wewe unatumiaga bangi, vuta bangi kaa kwa kutulia. Kama unatumiaga bia, tafuta bia kaa kwa kutulia. Unaambiwa leo mambo ni mengi, muda hautoshi. Paula kaamua kumjibu Harmonize. Paula kaamua kumjibu Harmonize baada ya Harmonize bwana kuwa ameshusha ule ujumbe wake ambapo anasema ujumbe wake ule mrefu ule ambao Harmonize alisema kwamba kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu nisiyekuwa na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikueleza chochote almost miaka 4 kwa sasa, kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kudhalilishana na kunifanya nionekane mimi sio mwema hakutoshi na kufikia kuniita mimi chizi, sasa wacha nieleze uchizi wangu. Kaa na binti yako akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Kiukweli kabisa ananichukia, kwamba kiukweli kabisa hanichukii. Toka mwaka 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Paul, wamechangia baba. Aliniambia, my sister, she wanna talk to you. This is her Instagram. Nikusaidie tu, binti yako Instagram ameanza kutumia tangu 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua hilo. Wewe unajua kaanza kutumia mwaka juzi eh? Niliongea naye na akanipa namba yake ya simu na kuniandikia mambo mengi sana, usimwambie mama, usimwambie mama, nyingi mno, lakini sikumzingatia. Pia alikuwa ni mtoto sana, na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada kama ya miaka 2 anarudi kutoka shule, anakuta penzi limekolea nazi, limekolea tui, na kujali na kuheshimu na kuhudumia na kupa kila kitu unachokitaka na kupatia. Na hata yeye pia alipofika nikaanza kumpatia kila anachokitaka. Unaona bwana, lakini kumbe alikuwa anaumia sana binti yako. Mimi nilikuwa namjali kama binti yangu, lakini kumbe alikuwa anaumia sana na kuona why this. Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote walikuwa wanaongea na wewe kupitia binti yako, ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu. Mimi ni mtu mzima na mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingi mnaongea vitu vyenu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni wanafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala zima taa na shangaa ilikuwaje siku ile, ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile, naendelea kulewa. Sasa Paula akaja akamjibu, akaona hehe, Harmonize kafika na kwangu. Amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba kijana, endelea kulewa, vuta bangi, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi, mimi niache kabisa, unanijua kichwa changu vizuri. Uliamua kuchambana naye na kumdhalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua, nitakuchafua, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiguse kabisa, sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mudi kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi, mara tatu. Anasema kama wewe unavuta bangi mdomoni, mimi navuta matakoni. Sasa tulia. Huyo ni Paula. Huyo akaja akasema aka katoto kana mikwara. Anasema nchi la vituko sana hii. Kwa hiyo mama na mtoto wanamchangia ex wa mama. Akaja akasema ukisoma notice za Harmonize hakikisha una maji pembeni, ukimaliza lala kidogo unapunguza maumivu. Akaja akasema kwamba yani jamani, wameanza mapema. Akaja akasema kwamba hata hatujaamka vizuri, ila hii mvua jamani.
Kwa sababu kwamba mwambie waanze jioni. Waambie waanze jioni maana sasa hivi ni muda wa kazi jamani. Au wenzetu hawafanyagi kazi. Huyu akaja akasema sio vizuri kumdhalilisha mtoto wa ex wangu jamani. Vijana bado hamjui dunia, kwamba vijana bado hamjui dunia. Mama anaweza kumuua huyo Harmonize, yeye anaona sifa. Sasa awazi kwamba yeye anaona sifa kwa sasa, awazi baadaye. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anaona bora amdhalilishe mama yake, si bora ange mtetea mama yake, angemwambia aendelee, kwamba anamwambia aendelee na mama. Kwa sababu kwamba yes ndo walikuwa wanavuana nguo wote. Kwa sababu kwamba aseme alivyosemwa, kwamba aseme alivyosemwa kweli au sio kweli, mbona anamkataza asimguse? Yakaja akasema alafu hana mudi kwa sababu DM mpaka Mange Kimambi alimtumia atulie tu. Yakaja akasema ndo hataki kuingizwa kwenye huo upuuzi jamani. Yakaja akasema mwambie Marioo ajifunze kitu hapa, atakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba we muache tuaongee, mbona Konde yeye anawazalilisha ila Kajala Masanja na Paula akijibu mna haha. Anasema ajifunze kitu, sio yeye ndo kaanza kumuingiza Paula. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilifuatilia yote dada, hawakutoa siri hata moja ya Harmonize. Mbona huyo Konde alisema ilifika hatua analala kwa Kajala Masanja na anamstiri, ila Kajala Masanja hakuwahi kusema zaidi ya Konde kusema Kajala Masanja aliwahi kumstiri. Hiyo reality show hakuna sehemu aliyotoa siri zake. Sema nyie mna nini, mna ushabiki mandazi haswa. Sikuwahi kuona Paula ana Kajala Masanja wanatoa siri za Konde wala kumsema vibaya zaidi ya yeye kuona sasa hivi hasikiki, anatafuta kiki ya kuwazalilisha. Hata Wolper alimzalilisha hivi hivi. Sema kajamaa ni kazalilishaji sana. Yaani shida. Wengine mnashika ma smartphone juzi, hamjui Konde kwa kuzalilisha wanawake ni kitu kingine kabisa. Kwa nini amuingize Paula?